Sababu nataka nikaangalie Mwamnyeto, au sio bwana, na Baleke nakuaje, alafu nikamwangalia Onyango, au sio, na Mayele nakuaje. Mimi ujue unajua kwanza dabi inabaki kwa dabi. Dabi yoyote haiwi kitu cha masera masera au cha mchezo mchezo. Mnaweza mkatoka huko mkapanga vizuri mipango yenu, lakini mkifika kwenye dabi mambo yanabadilika, kwa sababu ni mechi ambayo inakuwa na kitanane na kipwamu, na tuseme kila mmoja anataka, yani sasa na mwali mmoja maghariba saba, kwa kila mmoja anataka taili amalize shughuli. Lakini kikubwa ambacho mimi ninachochungulia hapa na ninachokiona, watapata tabu sana mabeki wa timu zote mbili, kwa upande wa Kuala Lumpur Malaysia na kwa upande wa Sunderland vile vile, kwa sababu kuna mastrika wakali, alafu kuna midfield nzuri na kuna vitu ambavyo vitafanyika individual individual, yani vitu vya mtu mmoja mmoja. Mfano ukimchukulia mtu kama Sako anapiga, ukimchukulia mtu kama Aziz Ki anapiga, ukimchukulia mtu kama Baleke mwepesi, ukimchukua mtu kama Mayele, yeye kwanza Mayele ukimwangalia kwanza ni striker ambaye yule kwamba analazimisha anavyotaka yeye, sio unavyotaka wewe beki. Kwa hiyo tegemee tu kwamba wapenzi wa soka mtapata burudani na tutapata burudani ya maana. Na sasa hivi hizi timu sio kama zamani ile koma kumwanya piga mbele, makocha wote wazuri, makocha wote wanafundisha mpira ambao mimi nasema ile total football. Kwa hiyo nategemea kesho bungi itakuwa tamu, tamu hasa tamu. Na akizuba mtu anaweza akapigwa nyingi. Lakini siwezi kusema kwamba itatokea hat-trick. Hat-trick ni kitu cha kula, lakini mtu kupiga anaweza akapigwa nyingi au akapigwa goli mbili au moja, lakini nategemea jinsi gani itakavyokuwa game. Lakini kikubwa ambacho mimi ninachokiona kwamba wapenzi wa soka tarajie bolu safi kabisa, kandanda kipute tale safi kabisa, gozi la mbutuka. Hata mimi mwenyewe mapema kabisa, panapo majaliwa nikaangalie mtanange huo, sababu nataka nikaangalie Mwamnyeto, au sio bwana, na Baleke nakuaje, alafu nikamwangalia Onyango, au sio, na Mayele nakuaje. Mimi ujue nakuaga na watu wangu, alafu nikaangalia watu wa pembeni hao
Kwenda kupima umri.
Faridu Musa sijui na ukimchukua sijui na nani huyu Shabalala itakuwaje? Yani kuna vitu vingi tutaona pale katikati pale. Kuna mtu kama Chama. Chama mimi nasemaga kaoga bamia, lakini huku kuna Aziz Ki na urembo mwingi.
Anateleza tu.
Chama kaoga bamia, anatema mate kushoto anafikia kulia. Alafu kuna mtu anaitwa Ki, Aziz Ki ananikumbusha pale Yanga kipindi kile, Mungu amweke mapema, mtu mmoja anaitwa Juma Mkambi Cheno.
Alikuwa fundi haswa.
Yeye fundi alafu anapiga. Muogope sana mtu kupiga. Mtu akupiga ni mtu hatari sana. Kwamba yeye hii mali sasa hivi kipa wenu atakimbia kwa mashuti tu. Mimi nadhani hayo ndio yangu tu. Burudani.
Lakini kwa upande wa Yanga wanamwamini sana Mayele. Lakini kwa Simba pia namwamini sana Baleke. Yaani kama kuna imani fulani.
Sasa mimi hata yule Ntibazonkiza.
Watu wanafananisha watu.
Ngoja nikwambie Ntibazonkiza watu wanashindwa. Waswahili wanasema kabisa nyani hata zeke vipi halali chini. Ntibazonkiza ni mtu pia hatari, hata Boko. Unajua uzee wa Simba sio ujana wa fisi. Sijui umeelewa kwamba katika dabi kuna watu wengine wakongwe.
Kabisa.
Alafu kule Kwala kuna mtu kama nani? Ukimchukulia kwa mfano huyo Aziz Ki, Simba kuna mtu ambaye mimi Yanga Afrika kwa sisi watu wa zamani zamani, lakini pale Simba kuna mtu mmoja mimi naitwa, napenda kumuita Kinyoka Mdimu.
Kuala Lumpur ndo Yanga au yupi?
Yule midfield pale, yule mtu mmoja mfupi mfupi yule Yasini yule nani anaitwa nani?
Mdafiri.
Sio, acha Mdafili. Mdafili ule unaitwa Mpela. Mpela hata ukiwa mdogo lakini haui teke teke. Kuna mtu katikati pale bwana mfupi mfupi hivi midfield.
Aucho, kuna mwingine Simba.
Simba Sport Club huku. Huyu katikati midfield ngumu ngumu hivi, anaingia sana uvunguni, anacheza mpaka national team. Muzamiru.
Mzamiru Yasin.
Ile mimi naita lile naita Greda.
Beda.
Greda. Alafu sasa ukimtaja huyo Mdafili huyo. Huyo Mdafili sasa kama ndio angekuwepo na ule mtoto wangu mimi ule ninampenda Feitoto. Pale Simba angeshika adabu yao, lakini hata hivyo yatakwisha tu.
Yaani wacheze timu moja au timu tofauti?
Yaani sasa ingekuwepo mfano Mdafili yuko pale na Feitoto anatokea chini, Aziz Ki yumo mle, wewe unafikia hao Simba ingekuwaje? Lakini hao Simba vile vile huyu mtu wa katikati nilokutajia huyo. Huyo mtu mimi namuita Kinyoka Mdimu huyo.
Ndio.
Anayechafua uwanja time zote pale Muzamiru ule. Ambaye yeye haongei.
Yeye ni
Yani yule mimi sasa kule nyumbani anasema bwana jino moja mswaki wa nini? Yeye anapita tu na blush.
Kwa hiyo sasa Baleke na Mayele watu wanazungumza sana sasa hivi, ndio story ya mjini sasa hivi, Baleke, Mayele.
Mayele unajua juu mzuri. Mayele vile vile kama akiupata naweza kwambia pale akiomba Mungu, yani akiupiga mbele, tuombe Mungu unaweza ukasema namba za bajaji. Lakini sasa huyu Baleke mwepesi. Alafu imekuwa kama bisi kwenye kikaango atulii tulii. Yaani sasa wewe na mtoto mkorofi kila saa unaletewa kesi wewe. Na ukijaletewa kesi basi unaweza kusema da, leo mwanangu anaumwa nini? Mpaka sasa hivi sijaletewa kesi yoyote.
Kwa hiyo sasa tumalizie kidogo, ngoja tumalizie. Tuna story nyingi za kuzungumza. BWIGA BWIGUKE, wewe bwana ni Mkongo, nafahamu dabi inapokuwa dabi kuna yale mambo yanafanyika.
Lakini vile wala ila mimi ule golikipa Yanga namkubali sana na golikipa Simba Manula namkubali sana. Yaani kesho hizi kuzipa daraja sijui zitakimbichizi zitakuwa nyingi sana. Golikipa yule wa Kuala Lumpur mimi namkubali sana yule. Katulia. Na Manula mwanangu katulia.
Diala huyo.
Diala katulia, Manula katulia. Kwa hiyo naamini kabisa wapenzi wa soka, mimi naamini kabisa tutapata burudani ya maana, sio burudani lugwa lugwa, ya maana.
Kwa ukongo wako unajua jinsi ambavyo dabi zinavyokuwa zinaelekea. Kuna vitu vinafanyikaga, vitu vingine mazingombwe mengi yani.
Sio yani dabi ukisikia sasa hivi watu huko tayari wanakaanga buni.
Wanakanga?
Buni.
Ndio nini tena hiyo?
Bwana we.
Ndio nini hiyo mzee BWIGA?
Hivyo ndio vitu vya hola hola, hivyo vitu vya kinyumbani nyumbani, hivyo vya chini ya uvungu.
Sasa hebu tucheze kwa kama kamari kidogo hivi. Lazima kete idondokee upande moja kama shilingi kurusha hewani. Ndio.
Sasa mimi tatizo tatasakili ni ukimbeba Kulwa Doto analia, zote mimi chama zangu hizo.
Sasa kuna wakati mwingine mfano tu Kulwa yuko klabu bingwa barani Afrika.
BWIGA, ngoja niko Engineer Hersi mimi baba wangu, lakini Simba mimi babangu mzazi ndo alikuwa anaendesha lile basi.
Mwingine huko shirikisho. Twende kwenye uzito. Lakini unajua wakati mwingine mtu ukimwambia ukweli unamsaidia.
Wewe ngoja nikueleze. Ndio nimekueleza vipi? Mimi napenda ule mchezo sio magwanda. Atakayeua uawe tu.
Mbona kwa muoga?
Pale katikati pale kuna mtu kama Chama. Chama mimi nasemaga kaoga bamia. Lakini huku kuna Aziz Ki na urembo mwingi.
Anateleza tu.
Chama kaoga bamia, anatema mate kushoto anafikia kulia. Alafu kuna mtu anaitwa Ki, Aziz Ki. Ananikumbusha pale Yanga kipindi kile, Mungu amweke mapema, mtu mmoja anaitwa Juma Mkambi Cheno.
Alikuwa fundi haswa.
Yeye fundi alafu anapiga. Muogope sana mtu kupiga. Mtu akupiga ni mtu hatari sana. Kwamba yeye hii mali sasa hivi kipa yenu atakimbia kwa mashuti tu. Mimi nadhani hayo ndio yangu tu. Burudani.
Lakini kwa upande wa Yanga wanamwamini sana Mayele. Lakini kwa Simba pia namwamini sana Baleke. Yaani kama kuna imani fulani watu wanafananisha watu.
Sasa mimi hata yule Ntibazonkiza. Ngoja nikwambie Ntibazonkiza watu wanashindwa. Waswahili wanasema kabisa nyani hata zeke vipi halali chini. Ntibazonkiza ni mtu pia hatari, hata Boko. Unajua uzee wa Simba sio ujana wa fisi. Sijui umeelewa kwamba katika dabi kuna watu wengine wakongwe.
Kabisa.
Halafu kule Kwala kuna mtu kama nani? Ukimchukulia kwa mfano huyo Aziz Ki, Simba kuna mtu ambaye mimi Yanga Afrika kwa sisi watu wa zamani zamani, lakini pale Simba kuna mtu mmoja mimi naitwa, napenda kumuita Kinyoka Mdimu, yule midfield pale, yule mtu mmoja mfupi mfupi yule Yasini yule nani anaitwa nani?
Kwa Lumpa ndo Yanga au yupi huyo? Mdafiri.